Tulikutoa Sigimbi, leo unajiona wa Ulaya.
Bifu la Diamond Platnumz na aliyekuwa msanii wake Harmonize nahisi linazidi kupamba moto na kuonekana kuwa zito sana, na wengine wanasema kwamba inawezekana sio bifu, ni swala tu la kibiashara, waendelee kuzungumziwa na waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya biashara. Hayo ni maneno ya watu ambao anazungumzia. Na kwenye ngoma ya Lava Lava kuna maneno mengi sana ambayo yametumika ya kumponda mtu fulani ambaye ni kama anamponda au anamsema Bado Sana, anamsema Harmonize. Sasa hebu nataka tuichambue ngoma mwanzo mpaka mwisho, iwezekana na wewe ukaelewa nini ambacho kinazungumziwa. Kama haujabahatika kupitia kwenye social media, nikimaanisha Instagram, Twitter pamoja na YouTube, basi wewe itakuwa umepitwa na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Na nikukumbushe tu kwamba Lava Lava akatoa ngoma yake na kwenda kwa jina la Bado Sana. Sasa katika hiyo ngoma kuna maneno mengi sana ya vijembe ambavyo ni vingi mno, ni kama vile taarabu fulani hivi, lakini ndio hivyo, hii ni Bongo Flava. Lakini sasa kinachoendelea katika huo wimbo, kuna watu wanadhani au wanasema hii ngoma imeenda mahususi au moja kwa moja inamlenga msanii wake Diamond Platnumz ambaye alikuwa na meneja hapo kipindi cha nyuma, lakini baadaye akajitoa. Na katika hiyo ngoma Bado Sana kuna watu wawili wamefanya hiyo kazi, yani inamaanisha Lava Lava pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika hiyo ngoma kuna mistari tata mingi sana ambayo ukisikiliza vizuri watu wanasema, yani wanaenda moja kwa moja kwamba hii ngoma imemlenga mtu fulani ambaye ni Harmonize. Sasa ukianza kusikiliza kuna baadhi ya mistari ambayo ndo nataka twende pamoja na tuichambue tuweze kuelewa ni nini kinachoendelea. Sasa katika hiyo mistari yake, na yawezekana watu wengi wanasema kwamba hii ngoma amejibiwa Harmonize, na ni kwa sababu naye Harmonize alitoa ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la huo ni ushamba, yani ushamba ambao alikuwa ameitoa hiyo ngoma, na katika hiyo ngoma kuna maneno mengi mengi ambao watu wanasema kwamba yalikuwa na mlenga ambaye alikuwa bosi wake wa zamani, kwamba ndivyo ilivyokuwa. Sasa katika hii ngoma mpya ambayo ni ya Lava Lava aliyomshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, kuna mistari konki mingi sana ambayo imejificha mno na huwezi kuelewa. Sasa katika hii ngoma, hebu tuanze kuchambua baadhi ya maneno ambayo ni magumu sana na ni tata ambayo ametumika katika wimbo. Tukianza na hapa,
Tulikutoa Sigimbi, leo unajiona wa Ulaya.
kuna mstari ambao ameimba Lava Lava, amesema tulikutoa Sigimbi leo unajiona wa Ulaya. Sasa hapa moja kwa moja kuna Harmonize kwa sasa hivi anakuwa anatumia sana Kiingereza katika kuandika kwenye social media, lakini pia hata kwenye kuongea anaongea sana Kiingereza. Sasa akaona wamjibu kupitia hii ngoma Bado Sana. Sasa hivyo ni baadhi ya maneno ambayo ametumika humo. Tukiendelea katika mstari mingine huko mbele, akasema hivi, akaongea maneno mengine mengi, lakini sasa twende moja kwa moja kwa bosi wake, yani Diamond Platnumz.
Kwa vipya vitatu ndo eti uning'oe.
Kuna sema amesema kwenye vibia vitatu, yani ukisikiliza vizuri vibia vitatu. Of course sawa, ni maneno tu unaweza kutumia tafsida, lakini ni kama vile ukiangalia Harmonize katoa EP fulani hivi, akaitoa album, lakini baadaye akatoa EP na baadaye akatoa baadhi ya ngoma. Sasa ni kama vile vingoma vyako umevitoa vitatu, afu baadaye wewe unataka unitoe, ndo anamjibu Bado Sana. Ukimsikiliza huku mbele pia akasema hivi,
Vinyimbo ataimba ila kunifikia.
anasema watasubiria Dangote kunifikia. Ni kama vile ni kwamba wanajitahidi kufanya kazi fulani hivi, lakini bado hawamfikii Dangote mwenyewe. Na baadaye anasema kutoa vinyimbo vikadhaa alafu unajiona umefikia au unajiona tayari umefikia lengo fulani, ndo anajibu Bado Sana. Kwa hiyo hii ngoma neno lenyewe tu Bado Sana ni neno fulani ambalo ni maneno fulani ambayo tayari yanaashiria kitu fulani hivi, yani tayari yanaonyesha kuna kitu kimefichika, mtazamaji. Sasa tukiendelea huku mbele, akasema hivi na akaendelea kuongea kufanya maneno mengine ambayo ni kama ukienda kusikiliza vizuri utaelewa vizuri sana katika ngoma Bado Sana. Hebu tumsikilize na hapa.
Atikisa Kigali ndo atusalimii, ndio maana demu wake wanamnani.
Sasa yawezekana kulikuwa na maneno mengine au vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea chini kwa chini, kwamba tayari ukikumbuka hapo nyuma Harmonize alikuwa na gari na ambazo gari ambazo zilikuwa tayari zinamilikiwa, zilikuwa za Sara ambaye alikuwa ni mke wake na sio wake tu bali mke wake. Na sasa hivi Sara na Harmonize tayari ni mtafaruko tafulani, na baadhi ya gari ambazo alikuwa anazitumia Harmonize tayari zimesharudishwa kwa Sara, yani ameshazirudisha. Na ndio maana anasema demu kisa una gari unatuvimbia, na ndio maana demu wako wanamnani. Na hapo nyuma inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa anampiga, yani alikuwa anatembea na Sara before then, jamaa ndo figisu mpaka akaamua kujiondoa. Hayo ni maneno ambayo anazungumza, lakini sidhani, sijui kama ni yana ukweli, ila ni maneno ambayo yapo mtaani. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa ukisikiliza wanasema ndio maana demu wako wanamnani, tayari hapo ni dongo moja kwa moja. Sikiliza na hapa mbele.
Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti.
Njomba Nchumari kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Hilo neno tayari Njomba Nchumari, okay fine. Njomba Nchumari, hilo neno Njomba Nchumari, yani ni maneno ambayo anatumia watu wa Mtwara, wa Makonde, hawana M kwenye mjomba. Yani M kwa ameshinda ndo anasema Njomba Nchumari, mjomba Mchumari, Njomba Nchumari, ndio hilo neno ametumia kama vile tayari anamsema Makonde. Moja kwa moja anamsema Harmonize, amemchinjia mang'ombe ili amzidi kwa kiti. Na ukiangalia hapo nyuma Harmonize alifanyaga ni kama vile sijui ni tambiko hilo alikuwa ameifanya, kwa sababu alichinjiwa kondoo, sijui ni mbuzi, alipakwa pakwa madamu kipindi fulani hivi, na hicho kipindi watu walizungumza mengi sana, lakini sasa ikaisha lengo ya ndo hivyo, anasema Njomba Nchumari amenichinjia mang'ombe ili nizidi kwa kiti. Tayari hilo ni jibu kwake Diamond Platnumz kamjibu, yani huyo Njomba Nchumari, yani mtu wa Makonde. Ni maneno ya tafsiri ambayo ukikaa kilaini laini hauwezi kuelewa.
Cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana.
Kwa hiyo amemjibu kwamba cha ajabu anazidi kuwa bonge, ila kwenye mziki bado sana. Ukiangalia sasa hivi Harmonize kiukweli kanenepa, na sio kunenepa tu, kwa sababu anaenda gym, anafanya mazoezi, na yeye nikasema ni tofauti na hapo nyuma. Sasa hivi anaenda gym, anafanya mazoezi, anajituma kwenye mazoezi, anafanya mazoezi mazito sana kwa sasa hivi, na ndio maana mwili unavimba, unaongezeka, kwa sababu na uhakika jamaa anakula vya kutosha, na ndio maana mwili unaongezeka, ila kwenye mziki bado sana. Haya ni maneno yake Dangote, yani Diamond Platnumz, ambayo anajaribu kuonyesha au kumjibu huyu jamaa kwa kutumia mafumbo mengi sana. Sasa na pia watu wameweza kuzungumza maneno mengi sana kwamba kwa nini anataka kujibishana naye, au ni kama vile issue fulani ambayo imetengenezwa au imepangwa kwamba hawa watu waendelee kwenye bifu lao liendelee kutengeneza biashara zaidi. Inawezekana ikawa ni issue fulani ambayo ni na ukweli fulani hivi, lakini ndio hivyo mtazamaji, ni maneno ambayo yanazungumzwa, ni vitu ambavyo vinasemwa na ni vitu ambavyo vipo vinazungumziwa mtaani vingi sana. Sasa hebu tusikilize huku mbele kaongea nini. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri bado sana ni maneno ambayo ametumika ni mazito zito fulani hivi, au na utata utata fulani, na tayari ameshaiachia hiyo ngoma Lava Lava, na nina uhakika baada ya kufanya hiki kipande Lava Lava akamsikilizisha bosi, bosi akasema oya tulia hapa, lazima nipite na hii kitu nijibu, au iwezekana ni ngoma yake Diamond Platnumz, akaamua mtumie Lava Lava kwamba bwana, mistari hii nataka niweke hapa afu hiyo ngoma yako, kwa sababu hii kazi zote ukiangalia Diamond mziki wake anazunguka kwenye kwa wasanii wake mwenyewe, anafanya kazi na Rayvanny hapa, ataenda atafanya na Zuchu, baada atakwenda atafanya na Mbosso, baada atafanya na Lava Lava, na mwisho wa siku tutashangaa wanafanya pamoja. Kwa hiyo ni mzunguko fulani ambao anazidi kutengeneza wao wenyewe. Sasa sijajua kwa kweli mtazamaji unazungumziaje kwa haya majibu ambayo amemjibu kisanaa zaidi, naweza nikasema hivyo. Hii ni sanaa zaidi ambayo jinsi ya majibu yalivyojibiwa. Mtazamaji, kwako wewe unazungumziaje? Mimi binafsi naweza nikasema ni swala tu la sanaa na ni game, hivyo mziki unaenda, kwa sababu ukizungumzia bifu hakuna nchi ambayo wasanii wote wako sawa, wana amani, hawana mabifu. Ukienda Nigeria utakutana na mabifu, Kenya utakutana na mabifu, Marekani ndo sisemi, wale mpaka kuuana wanauana, tofauti na huku kwetu. Mtazamaji, kama una lolote toa maoni yako, alafu tuambie nini mtazamo wako, na sisi tutaweka sawa tuweze kujuzana. Langu jina Msadati.